Na tabia mzuri, kuwa na mwenendo mzuri, kuwa na mambo yako yaweze kuwa hata mbele ya watu ambao hawajaokoka, ni mambo ambayo hayana lawama, hayana dosari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu hata akikutana na maneno hawezi kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo mimi ambayo ninamaanisha ya kwamba kuwa mtu ambaye uko na tabia ambayo hata watu wa mataifa hawawezi kupata makosa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu ambaye ndani ya maisha yako hauna lawama. Hakuna mtu ambaye anaweza kuona jambo lolote baya kukuhusu wewe, kwa sababu wewe uko clean, wewe uko na adabu, wewe uko na mambo ambayo ni mazuri peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wema lazima ukaweze kuonekana ndani ya maisha yako. Na hao watu tuko nao, tunawajua. Fulani yeye hananga maneno, hamjawahi kosana, hamjawahi kwaruzana, haujawahi pata lolote baya, ama yeye hajawahi pata lolote baya kukuhusu wewe. Na hivyo ndivyo inavyokuwa inatakikana kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokutana tunafurahia, tunasherehekea, tunamsifu huyu Mungu kwa upamoja bila jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana makofi mazuri. Tuombe Roho Mtakatifu akaweze kuleta utu wema ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kusema hili, ngoja tu niseme kuhusu hii ambayo ni utu wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mtu mzima, kama wewe ni mtu ambaye umekomaa, mara kwa mara huwa tunaambiwa ya kwamba behave tu kama mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe mtu ambaye umekomaa, wewe ni mtu ambaye umekuwa mtu mzima, behave tu, kuwa na tabia ambazo ni za mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio mimi najaribu kumaanisha asubuhi ya leo, kuwa na utu ndani mwako, kuwa na utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi ona mtu mzima ni kama ni mtoto, ni kama amechanganyikiwa mpaka unashindwa huyu ako wapi, vile anaongea, vile anajifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko nyumbani kwetu, kama bado mimi ni kijana, kuna jamaa kutoka hapa Nairobi alikuwa anaitwa Mzee Kijana. Ako na 60 years, lakini vile anavaa hizi mayoyo mayoyo mabling mingi mingi amevaa mpaka watu wanamuita kwamba ni nani? Ni Mzee Kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ambayo ilikuwa inafanya wamuite Mzee Kijana ni zile tabia za ujanja ujanja za vijana vijana hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haifai kuwa namna hiyo. Kama wewe ni mtu mzima, behave tu kama mtu mzima. Hii michezo michezo ya watoto hii, vitu ya kalongolongo hii, wachana na hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa tu kama mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye anajua kila ambacho anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na utu wema, kuwa mtu ambaye umekomaa, mtu ambaye ni mtu mzima, una behave vile unatarajiwa kubehave na watu. Utaona ya kwamba utaishi na watu vizuri zaidi, utakaa na watu muda mrefu zaidi, utahusiana na watu muda mrefu zaidi, bila kukosana, bila mafarakano, bila kusumbuana na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utu wema lazima ukaweze kuwa ndani mwako, kama kweli ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza. Nakaribia kumaliza ujumbe wangu. Jambo lingine ni amani. Amani. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wataliona mbingu basi wajaribu wakuwe na amani na watu wote. Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu sana kuwa na amani na watu wote. Kwa njia moja ama nyingine, tunaweza kutofautiana, tunaweza kurekebishana, lakini zaidi ya Ni tunda la Roho Mtakatifu kama kweli ako ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alisema ya kwamba yeye ndiye atakuwa msaidizi wetu. Atakuwa msaidizi ni kwa sababu ya kuleta amani mahali ambapo hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati hatuwezi tofautiana, tunaweza kosoana, lakini zaidi ya yote tutafute amani, kuwa na amani na watu wote. Pigia Bwana makofi mazuri. Hilo pia ni la muhimu zaidi, hilo pia ni nzuri zaidi, jambo ambalo linakuwa na amani, kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kufarakana, wacha kupigana, wacha kutukanana, wacha kusumbuana na watu. Kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni fadhili. Fadhili, kuwa mtu ambaye you can accommodate others. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu ambaye unaweza kaa na watu, unaweza ishi na watu, unaweza tangamana na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ishi maisha yako, huwezi kaa peke yako, lazima tutangamane na watu wengine. Hivyo ndivyo fadhili is all about, kwamba lazima ukue katika ile nafasi ya kuaccommodate watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hauwezi mfadhili, kama wewe hauwezi muembrace, ni nani atamuembrace? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na huruma fulani, lazima ukuwe na you can accommodate other people. Unaweza tangamana na watu wengine, unaweza ishi na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Fadhili lazima ikaweze kuwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Zoea kukaa na watu na unakaa na wao kwa uzuri, kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, inakuwa vizuri zaidi, inakuwa ya kupendeza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni uaminifu. Uaminifu. Kama wewe uko na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, atakuongoza kuwa mtu ambaye ni mwaminifu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ni wa kusema ukweli. Kama ulifanya unasema ulifanya, kama ulikosa unasema hapa nilikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilikuwa nasengenya Boni nikiwa na pasta, nikawa naambia pasta, siku hizi naanza kupenda Boni sana, kwa sababu Boni akikosa atakubali amekosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kuwa mtu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Boni akifanya kitu mbaya atasema, "Pastor, mimi nimefanya nini? Nimekosa, naomba unisamehe." Inafaa ikuwe namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuwa mwaminifu hata kwako wewe mwenyewe, unakuwa mwaminifu hata wewe mwenyewe, unakuwa mtu ambaye ni trusted, mtu ambaye tunaweza kukuamini na majukumu, tunakuamini hata na finance, tunakuamini na mambo kadhaa wa kadhaa, unakuwa mtu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa tumeokoka na bado sisi ni watu ambaye hatuaminiki hata katika maisha ya kila siku, hatuaminiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uaminifu ukaweze kuwa ndani mwetu. Ni uaminifu inaanza na wewe, unakuwa truthful to yourself kwanza, ndio watu wengine watakuja kuona hiyo uaminifu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uaminifu ndani mwako. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, utakuwa mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ni wa kusema ukweli. Kama haukuona unasema sikuona, kama uliona unasema mimi niliona, kama ulifanya unasema mimi nilifanya. Hiyo ndio kuwa truthful, kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilituma, unasema kweli ulituma, sio kusema hii unamaanisha hii, ulifanya hii unasema hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haileti shangwe, haileti picha mzuri ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii uaminifu iko kila mahali, iko kanisani hapa, iko mpaka kwa manyumba zetu. Kuna mtu anakaa na mtu na hamwamini. Haifai kuwa namna hiyo. Unafaa kuwa mtu ambaye ni wa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikuwa mtu mwaminifu, hakuna siri itakuwa ndani mwetu, hakuna siri tutaficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaminifu uko na uwazi, iko na kusema ukweli, iko na mambo mengi. Lazima tuwe waaminifu. Kuwa mwaminifu kama Mkristo, kuwa mwaminifu kama mtoto wa Mungu. Utajua ya kwamba Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumewazoea ama tumewajua, hata useme nini, tunajua tu huyu anadanganya, kwa sababu watu hawakuamini, lakini haifai kuwa namna hiyo. Kama Roho Mtakatifu ako ndani ya maisha yako, basi wewe ng'ang'ana, pambana ukaweze kuwa mtu ambaye ni mwaminifu ndani ya maisha yako. Pigia Bwana makofi mazuri. Tuwe watu ambao ni waaminifu. Kuwa mwaminifu katika ndoa yako, kuwa mwaminifu katika fedha zako. Uaminifu inakuja mpaka katika matoleo hapa kanisani. Kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. 23 inasema upole. Kuwa mtu mpole, usikuwe mtu wa vita, usikuwe mtu wa kuvuruga watu. Imesema kiasi, fanya mambo kwa kiasi, fanya shughuli zako kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu inamalizia ikisema ya kwamba juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sheria kwa yale mambo ambayo ni matunda ya kiroho ndani ya maisha yetu, yaani haupimiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna sheria kusema ya kwamba fanya hii usifanye hii, hakuna kipimo ya hiyo. Tumeruhusiwa, tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwa na haya ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu bila kipimo, bila ubaguzi, bila kuchagua hii ama kuweka hawa pande hii. Hapana. Kama ni upendo inakata cross. Kama ni uaminifu unakuwa mwaminifu katika area zote. Hakuna sheria kuhusu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa na hayo mambo ambayo nimewasomea asubuhi ya leo, kuwa sure, favor zingine, mambo mengine mazuri yatakuandama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hizi qualities ambazo nimekuambia, maisha yako katika hii dunia, hata kama si hapa kanisani, hata kama huko kazini, utaona tu watu wakikupendekeza, watu wakisema fulani anatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya zile qualities ambazo Roho Mtakatifu ameleta ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ujumla wanasema fulani ni mtu mzuri, fulani ni mtu mungwana, fulani hananga maneno, fulani anatosha, tuweke huyu, tuchague huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kupata viongozi hapa kanisani haitatusumbua, haitatukula akili. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu atakuwa anatoshea tu. Kila mmoja wetu atakuwa anatoshea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi wote tuko na qualities. Sisi wote tumequalify kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm just imagining kama sisi wote tungekuwa watu wa namna hii, watu wa taratibu, watu wa tabia mzuri, watu wenye utu, watu ambao ni waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wote tuko na hizi qualities ambazo Biblia inatusomea asubuhi ya leo. Kanisa litakuwa na furaha, kanisa litakuwa na amani, kanisa litaenda viwango vingine. Watu watakuwa wanatufuata tu hapa, mahali Boni anaenda, na mimi nataka kwenda kwa sababu Boni ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Kuanzia kesho na siku zijazo, tuweke into practice. Tuombe Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu akaweze kutia haya.
Ndani mwetu, ili tukaweze kuwa watu ambao hawana lawama, watu ambao hawana Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine unaweza simama mbele ya watu, ndani ya mioyo ya watu wanaambia wewe unatuambia nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale mambo ambayo yako ndani ya maisha yako. Watu wanakataa kuona wewe, wanaona yale mambo ambayo yako ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia mahali pale. Nataka kumalizia mahali pale, na kabla nimalize, nataka usikie hii. Hii ni ngumu kidogo, wale ambao Roho Mtakatifu atawasaidia kushika, mtashika.